Kuna story fulani nimekuwa nikicheki ati Kindiki anaweza kuwa alipigwa kibare na Farouk Kibet. Na unajua mara mingi ukianza kusikia marumors ziukuanga ni ukweli. Juu hata ukiangalia ile design yenye walichuja Gachagua ilianzanga tu kama rumors rumors, hata Gachagua mwenyewe hakuwa anaamini ati hiyo motion hata inaweza pelekwa kwa bunge. Si ikapelekangwa na ikapita. Na sasa una imagine kama mse kama Kibet DP mzima anaweza kuwa bare, hiyo inaacha wapi ama citizens wengine? Na unajua sana nimetry kuimagine zile ma circumstance zenye anaweza kuwa alipigwa kibare under. Juu of course ndiye apigwe kibare lazima ikuwe walikuwa in close proximity, yani design anaweza akistretch tu hivi anaweza mpiga hiyo kibare. So na natry kuimagine hii scenario inaweza kuwaje. Kitu ya kwanza, labda Kindiki alienda kucheki Ruto kama hajaambia Kibet. Na unajua hiyo chain inakuanga, chain yoyote yako ya kutoka kwenda kuona Ruto inakuanga lazima ianze na Ruto, alafu Kibet, then sasa from hapo ndio watu wengine wanakuja. So labda yeye alienda ile direct. Sasa ndio vile labda walilink pa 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 kapigwa kibare. Kitu ingine labda sawa anaweza kuwa alikuwa amekaa hivi kwa meeting, then sasa anaambiwa wewe sasa unajua vile umekuja hapo hivi from Mount Kenya, unafaa kuingia huko hivyo mtaani kwako uende kuuza agenda ya Mount Kenya. Sasa yako zile za sasa ndaje kuuza agenda ya Mount Kenya na wenyewe mnapiga ma abductions pa unajibisha nani, unacheki? Hiyo ni circumstance ya pili yenye inaweza kuwa alipigwa kibare. Then ya tatu ni kuna hii media interview yenye alipiganga Kindiki alipiga I think towards 2 weeks before tumalize 2024 alipiga. Then sasa kwa hiyo media interview kuna maswali alisetiwa za Gachagua akiulizwa nini na nini na Gachagua, na yeye sasa alikuwa anamterm zile za is my very good friend and my good friend and brother. So unacheki labda ile side walikuwa zile za yani wewe tunakutuma kwa media interview then unaenda kusema vitu zako pa. But sasa hizi zote ni allegations. But sasa hata zikikwanga allegations, unajua rumors mazee ukiona zinazunguka inaweza kuwa ni ukweli. Sasa swali ni basi ako wapi basi DP? Juu sasa unacheki wase wanamtafuta, alafu sasa unacheki inakuwa ni ngori kumpata. Juu hata unacheki zile picha fulani zenye inabaki ingi yao ametengeneza zile za Happy New Year, zile maposta anajiweka hapo nini ya kuweka, yeye alikuja tu akajiandika hapo ati Happy New Year. Then sasa unacheki Kindiki amemake post fulani, si Kindiki anaitwa aje huyu Itumbi, amemake post fulani pale hivyo akisema hapana, ase wako fiti na mwache hizo mambo za kusema anaweza kuwa alikuwa amepigwa kibari, azina kuna story kayo, ase wako poa, ni vile sasa yako kando anapiga tu mashughuli zake. But sasa ujue kitu moja na Kindiki, Kindiki ni softy. Unacheki yes, si chuma kama vile Riggy G alikuwa anajiita. Juu unacheki 2022 time fulani pale hivyo, time yenye waliendanga meeting wakabonga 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 wakitafutanga DP akakosa kuchukuliwa. Juu yeye aliendanga akaresign, hata akaandikanga kwa ex yake akasema ni aje, mimi nimejichuja, nimetoka politics na mimi nimeenda kuchill na hizi vitu nimerudi nimewacha. So saa hizi itakuwa ni aje atawacha na hii kiti ya DP mazee ni ngori ama ni aje, ama hizi vitu zote zinaweza kuwa zinapigwa ndio tusahau kuhusu kiti ya DP as in iko irrelevant. Juu kama saizi, hebu nikuulize wewe, unajua DP wa Uganda anaitwa aje? Hebu niambie bila kugoogle.